Fuata masharti. Sasa basi, adhabu ni kifo.
Mwenzangu kavamiwa na kufungiwa kwenye gereza Free Mansion. Naomba unisaidie na ile kibuyu na mimi nipate nguvu ya majini.
Kibuyu nilisaidia rafiki yangu.
Rafiki yako yupi huyo?
Ule mmoja anaitwa Chizi.
Chizi?
Naam, Chizi. Unamaanisha nini?
Usimuumize huyu. Huyu ni kijana niliyekuelezea kumhusu. Anataka ajiunge na sisi.
Kijana, uko tayari? Kuna nyungu ambayo ilipotea. Nataka uende uitafute. Nimefurahi kwa kazi njema uliyofanya. Yaani unatubeba sisi kama watoto wadogo?
Kuna tatizo
Si kutuma chupa ya pombe, ni kutuma kibuyu. Hiyo ni nini sasa? Nenda kaniletee mara moja.
Mkuu, kwani kuna tatizo?
Pia wewe nenda.
Lakini mkuu.
Lakini nini? Nenda.
Mkuu, samahani, tuliweza kupoteza nyungu.
Piga magoti. Unajua unahatarisha maisha yetu. Unajua majini akipata hiyo nyungu atatumaliza. Nenda ukatafute kwa haraka.
Kaka, nimekuja tupeleke hii nyungu. Majini wanahitaji.
Sawa sawa, tunaweza peleka. Chizi, kuna jambo ninataka kukuambia, ninaomba unisamehe.
Jambo gani hilo?
Hii nyungu si ambayo tuliweza kuichukua pale hivyo kwa mkubwa wa Freemason.
Na kwa nini ulifanya hivyo? Kwani huku unaniamini?
Nilifanya hivyo kwa kuwa nilihofia kama mkubwa wa Freemason angenipata angeweza kuchukua.
Sawa, nimekusamehe.
Sawa, twende tuchukue hiyo nyungu nyingine. Hii ndio hiyo chupa sasa, acha tuiwekelee hapo. Sawa, tunaweza pelekea majini sasa.
Kaka,
Naam.
Subiri kidogo niweze kujisaidia mahali hapa.
Utanipata pale mbele kwa hiyo kona.
Sawa, kuna tatizo.
Na kusubiri.
Sasa.
Ndio hii nyungu nimeweza kuileta.
Kazi mzuri, kazi mzuri. Kwa sasa unaweza jiunga na sisi. Kafara ya kwanza tutakusaidia. Kafara hizo zingine utafanya wewe mwenyewe.
Ndiyo mkuu.
Kazi njema. Sasa leo usiku nitakuunganisha na wenzako. Kazi njema.
Uko tayari?
Kunywa. Umekunywa damu ya binadamu. Sasa basi, nataka nikulaze pema peponi, alafu mimi mwenyewe nikufufue. Karibu kwenye ulimwengu wa giza, kwenye kikundi cha Freemason.